Mashemshem mashemshem mashemshem. Wanafiki.
Biashara ndo inafanyika. Mnauzwa leo.
Sikia nikwambie bwana, hapa cha kufanya ni kitu kimoja. Kama bei ni ile ile na cha kwangu ni kile kile. Saa 12 Mimi na wateja wako special.
Saa 12 leo. Twende njoo uone.
Sasa umri wa kusikitika kweli.
Ndio maana nataka nipauze kila mtu akajitegemea hapa kula wananitegemea mie, mimi ndo na mke.
Sasa hela na nyumba vipi vya muhimu? Ana akili kweli huyu?
Chizi huyu.
Acha tufanye biashara huyu.
Sasa kupiga picha.
Yaani wewe saa 12
Mpaka banda hili nawauzia.
sasa, lakini sasa ukumbuke kutoa bata
Tenki nawauzia. Na bata wao. Nauza banda na bata wao.
na bata.
Njoo uone huku, njoo uone huku.
Jamani.
Angalia panateleza na uterezi pia nawauzia.
Umenielewa? Na hili jambo tu ningeomba tulianze leo. Kwa hiyo mke wangu, huyu kijana atakuwa anakusaidia saidia hapa. Kama kuna mambo ya kuchota maji, unaona umechoka unataka kutoka labda, si unajua vijana mtaani hapa.
Yaani hapo blaza ungemnyoshe hapo. Ungemwambia bwana huyu ndo house girl wetu humu ndani.
Mzoe bwana, ni mtu wa vituko vituko, kachangamka changamka. Basi poa, mimi naomba niwaache basi.
Wawili yani.
Yaani mimi natoka sasa hivi, kuna sehemu naenda. Kwa kama kuna chochote, si unajua sasa hivi muda huu. Kwa kama kuna kitu cha kumwagiza utamwagiza huyo.
Sawa, mna shida.
Upenda.
Ah, nakupenda pia.
Haya, mbona wasiwasi?
Mbusu, mbusu sasa.
Achana na hizo nani mtoto.
Mchumba wangu uongo uongo.
Toka hapa. Unaona sasa? Unanitaka kumbe mimi shemeji yako. Usinisogelee wewe au unataka nimwambie kakako kama ulinitongoza?
Sasa hivyo vitu vya kawaida, mchumba wangu wa uongo uongo. Kusema cha ukweli mimi utanisamehe kwa sababu kukuita shemeji nitashindwa. Kwa sababu mimi na wewe makubaliano yetu ni wewe kuwa mchumba wangu. Hivi vingine ni kama ajali tu. Kwa hiyo mimi na wewe tutabaki kuwa mchumba uongo uongo. Unakubali unakataa?
Sitaki, kumbe wewe muongo eh. Kakako anakupenda alafu kumbe unataka kunichukua mimi, si ndio? Sitaki, usiniite tena mchumba uongo sasa hivi uniite shemeji.
Kubali wewe, unajua
Ukikataa, akija namwambia.
Kubali kwa sababu unajua Kamugisha hata kama akifa, mimi ndo mtu pekee ambaye naweza kukulisi, kwa sababu mimi ni mdogo wake, hata kama hatujazaliwa tumbo moja, lakini mimi ndio mdogo wake. Halafu hebu tujiangalie mimi na wewe tulivyo.
Toka bwana, sitaki.
Wote ni kama Waarabu Waarabu, wazungu wazungu, Ngozi zetu zimeshashamili. Kamugisha ngozi yake ni kama kapiga mbizi kwenye kikopo cha kiwi, yani kazima. Kwa yule anaonekana yeye ndo kama house girl humu ndani, mimi na yeye tunaonekana ndo kama wenye nyumba yetu. Chumba wangu wangu.
Bwana sitaki.
Ndugu yangu, mbona unaniacha? Mbona unaniacha ndugu yangu?
Bwana vipi kwanza blaza?
Safi, safi ndugu yangu. Mimi nahangaika, nimepita huku, nimepita hivi, naomba ndugu yako muda wowote atapotea eneo hili, anataka akimbie. Mbona hivyo ndugu yangu?
Bwana sikiliza bwana blaza, wewe mwenyewe unaelewa kabisa mitikasi ambayo mimi naendelea. Mpaka sasa hivi yule mshamba mimi tayari nishamuumiza afu nishaua. Kwa dakika za mwisho mimi sasa hivi naelekeza zangu Burundi kama mkubwa wewe kama vipi? Mimi nayo tuwasiliane niacha mimi.
Ah, ngoja sasa, ngoja kwanza. Hiyo kuua kufanya nini? Hiyo ni michongo. Yule shemeji yetu yule anataka kuuza nyumba, ndio ameking'ang'ania kwelikweli. Sasa hivi anachokifanya anakutisha wewe ili wewe upotee. Mimi ananimudu, atachukua nyumba ile, haki ya mama na baba tumeipoteza.
Unataka kuniambia kwamba kwa mazingira yule mshamba anatengeneza?
Yule umemkanda kazimia tu, baadaye aliamka na mimi nikamtafuta, bwana mdogo wangu usihangaike naye bwana, mambo ya kawaida tu. Kana mimi nimemsamehe.
Sasa mbona yule shemeji kaja kanifuata bwana mwanangu wewe. Sikiliza mchongo uko vipi yule jamaa 1 2 3 hapo alipo dakika hizi hapa. Watu wanaua kama vipi tembea.
Nagwa yule muongo, na mimi nimepata habari paka nauli amekupatia ili wewe upotee. Mimi ananimudu.
Sikiliza twenzetu shika twenzetu.
Ah, sasa subiri.
Twenzetu blaza.
Yaani mimi nikienda nitakuwa nimeharibu, afu atajua kama mimi ndo nimekuuzia hiyo silaha kodi. Hiyo kodi ndio nimekupea. Wewe nenda kalimalize, mimi hapa begi najua pa kukaa nalo pa kulificha. Wewe kamaliza hilo jambo.
Kwa blaza kwa yule kishanta katengeneza kumbe kaundaunda.
Kamwekea ubandidu.
Baridi hiyo kesi ya.
Shikamoo au sio? Kwa shikamoo kwako ndo na heshima. Kwa hiyo mkakaa, mkadiskasi, mkajenga, mnitengenezee mimi picha. Yaani mnichukulie mimi poa poa. Hivi Rahma wewe una akili gani wewe? Yaani tumekaa miaka yote nimejua sisteri nimekuacha, umekuwa. Kumbe bado una akili za kitoto mshikaji wangu. Yaani wewe umekaa na huyu mshikaji huyu kishanta tu mtu ana tumbo huyu hapa. Miaka yote uko vile vile yani. Alafu mnakuja mnadiscuss vitu vya kijinga eti muuze mjengo.
Sikia nikwambie. Kwanza mimi nimeshakuchoka kaka, ulijue hilo. Wewe umekuja nyumbani kwangu hata kunisalimia unashindwa. Unaanza tu tantalila tantalila zako, sitaki.
Ah. Kwa sasa hivi umekuwa unaninyoshia kidole unanijibu unapotaka wewe. Unaona mimi nacheza mapiano hapa kufa kufa. Sikiliza. Lazima muda wote saa yote yani. Yaani umeona mimi nimerudi mimi mchiziboti. Yaani muda wote saa yote ujue kabisa hapo hamna mshamba wote anaweza kuzu.
Nini wewe? Unapiga kelele za nini? Wakati unajua upo katika matatizo makubwa, mie mtu mzima nahangaika kufuatilia swala lako ni jinsi gani na kutetea, alafu unakuja unapayuka.
Ah. Kwa hiyo unanitengenezea umbo, unanitengenezea michezo mboi.
Chezo.
Wewe sikiliza. Oya, umejiona wewe shemeji na utabaki kuwa shemeji. Lakini utawala wangu mimi napongela sisteri kuhusu habari za mazingira yangu. Wewe unakaa mbali kinega wewe.
Siwezi kukaa mbali wakati huu ni mke wangu. Mimi hapa nazungumza kwa niaba ya mke wangu. Wewe ukipata shida mke wangu analia.
Hi?
Ndio maana mimi nahangaika nisovu vipi swala la polisi.
Hi?
Mimi nahangaika sasa hivi usikamatwe Nagwa. Nini shida?
Hi? Wewe kikoroboi nini? Unaona nipanga mazingira eti wewe mwanangu mimi nakuwekea mazingira sawa, uje ujifiche, alafu dakika za mwisho uone ita madalali uje kuuza nyumba. Alafu unachukulia poa. Alafu unaniambia eti mchiziboti.
Nagwa kaka, Nagwa.
Sikiliza mboi. Oya, siko tu defender kagari ya bicha togo pidudu wala mende. Wewe utaishi maisha yako hapa mjengoni kwetu unaondoka.
Ah, sasa wewe hivi ninavyokuambia, pale hawaziki mpaka ukamatwe. Maiti ipo nje. Sio unajipigisha pigisha kelele wakati msiba unaenda jela.
Oya wewe usiniletee michezo kama hiyo. Usiniletee michezo kama.
Ongea usiuguse umwili.
Unasemaje?
Yaani ongea maneno yako yote usiniguse.
Oya wewe. Unasemaje?
Ongea unavyoongea usiniguse.
Oya wewe kinege ndio unaniambia wewe unasemaje?
Ngoja, subiri.
Oya mwache, mwache.
Mwache, subiri.
Mwache. Wewe hii anata wewe mwache. Mwache. Oya sisteri, unamwona kishante hadi kwenye wewe sikiliza.
Kaka subiri basi.
Wewe sio baba mwenye nyumba.
Usumbui sasa. Unafungwa.
Wewe sio baba mwenye nyumba.
Kwa ujeuri wako naenda kumchukua mwenyekiti wa serikali ya mtaa, unakamatwa unaenda jela.
Unaona mimi naenda jela, unanitisha.
Subiri. Nini? Unaenda jela.
Unanitisha. Wewe eti unako mwenyekiti sasa ngoja nikwambie sasa wewe baharia ambao unamsemea kafa sio huyu wanamsubiri wakamzika baharia bado yuko hai alafu bado poa.
Unaenda kumwita mwenyekiti.
Kinege, toka ondoka kama mwenyekiti wako.
Mungu sina kusubiri.
Wewe muache, nikatae ondoka.
Unaenda kwa mwenyekiti.
Niangalie. Afu sikiliza.
Kumbe unajua ukweli.
Unajua ukweli wewe bado hujaisoma namba. Hujasema na bado hujabwata. Kisha nitasikiliza. Oh, mimi nimerudi utawala hapa. Akamuita hata nani? Hapa panachimbika nyumba iuzwi.
Lakini kaka Nagwa, sikiza nikwambie, hii nyumba itakavyouzwa kakaangu kwa faida yetu sisi sote, sio kwa faida ya yule. Lakini mbona unakuwa upo hivyo?
Ah, unamtetea ule kibwengo, unamtetea basha yako ile kinega. Tutasomana, mimi nimerudi. Kuja hapo. Na hapo tunaondoka na mazagazaga na maviatu na makila kitu.
Sasa na viatu vya Mungu wapi?
Ndio nishamaliza hapo, mwambie narudi.
Sasa akabwana Mkojani, umeona kale kamuji wewe akakuhusu unavyotaka tuuze hivi, kajamii katatuelewaje hapa? We pale ni mume tu, umeoa, anahusika ni wale.
Sasa wewe ukitaka kuleta mambo ya sheria utakosa maokoto. Mimi nataka tutengeneze mfumo mzuri wa maokoto. Yote mimi nayajua kwamba pale hapanihusu, lakini nina kasababu, nina viunasaba, kwa sababu mke wangu pale ni kwao na mimi na mke wangu tu mwili mmoja. Sasa shida iko wapi hapo mheshimiwa?
Hapo kwenye kamwili mmoja unanidanganya tu bwana. Wewe pale ukweni.
Mwili mmoja mimi na mke wangu.
Mwili mmoja basi itakuwa mko tofauti. Pale ukweni, ukweni unang'ang'anaje wewe mkwe? Ndio ung'ang'ane kuuza. Kuna watoto wake wale wawili wakubwa na mkeo watatu wakubwa watupu wale. Wale wenyewe wakiamua ndio wanatakiwa wauze, sio wewe mkwe. Kisheria haiendi hivyo bwana.
Sheria sasa kwenye dini, unavooa yule mwanamke mali zake zinakuwa zako, kwa sababu yeye wewe ndo unamuendesha. Kwa hiyo mimi niko nyuma nyuma yake, akienda huku mie naye na uzuri. Sasa yeye pia anaungana na mimi, tunauza pale, tunagawana pesa, tunaenda kununua mji mwingine pale. Mie sina raha pale, mie kitu kidogo huko ukweni, huko ukweni, huko ukweni, huko ukweni, nachoka.
Wako sahihi, kwani pale sio ukweni?
Ni ukweni, ndo maana nataka pauzwe ili mke wangu ajenge kwake, mimi niwe na kwangu.
Unajua wako kadude yako ni kagumu, unakokaongea unakachukulia karahisi rahisi karahisi rahisi, lakini baadaye kakija kubumburuka. Umeona? Wewe ushachukua kahela kako umesepa, mimi nimebaki na kamtaa kangu hapo. Vidole nitakapokuwa nanyoshewa kama mwenyekiti kale, kama mwenyekiti kale, kama mwenyekiti kale. Wewe unafikiri nitaishi kwa raha hapa?
Maokoto yapo, si unaokota?
Eh?
Si mambo ya mimi na wewe. Ndio maana nimekuita pembeni unaokota.
Umesemaje?
Tena hii uokote 10% inakupa asilimia hizi 30. Kama nitafanikiwa kweli kupata muhuri wako mwenyekiti, unaokota 30%.
30%.
Eh.
Mashemshem na wanaweza kusambaratisha familia kama ukilegeza.
The bad number.
Ningekuwa na roho ngumu, shemeji sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua. Shemeji jinga, shemeji bwege, sijui umelipendea nini. Shemeji akili zake kama kitopu na donyi.